Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya Siasa za Kanda. Leo tunajadili kuhusiana na namna nchi mbalimbali zinavyofanya ama kuandaa uchaguzi, na tunajadili swala hilo, wawakilishi wako Kenya na vile vile Tanzania. Bwana Alutalala, kuna hili swala la mfumo wa tume ya uchaguzi.
Naam.
Maanake zamani mimi kama bado mdogo, mwaka 1992 nakumbuka uchaguzi huo, nilikuwa darasa la 6. Nakumbuka vyama vya siasa vilikuwa vinateua makamishna. Nakumbuka Chesoni alikuwa wa KANU, Kivuitu alikuwa DP na kadhalika. Ushafahamu, lakini wakaja kukawa na mabadiliko. Lakini vile vile kumekuwa na gumzo kuhusiana na hii BBI na kadhalika. Kwamba ikiwezekana, kwa sababu kumekuwa na mivutano sana, wanaona pengine vyama vikiteua makamishna inaweza kuwa ni sawa, manake Tanzania ina rais anateua makamishna. Inakuwaje?
Unajua huu mfumo unaosema umenikumbusha makubaliano ya IPPG.
Naam.
Nafikiri ilikuwa 97.
97.
Mwaka 97.
Yeah, ni makubaliano ya IPPG ambayo waliafikiana kwamba ili kila chama kijisikie kina imani katika huo uchaguzi, sharti kila chama kiwe ni chenye kuchangia.
Naam.
Na sina uhakika kama hiyo ndiyo dawa ya mwisho ya kutibu hayo maradhi, kwa sababu iwapo ODM kwa mfano itakuwa na kamishna mmoja, Jubilee kamishna mwingine, NASA, ANC kamishna mwingine. Iwapo kila kamishna ameenda hapo kwa mujibu wa kufanyia chama chake kazi, itakuwa ni vurugu, hilo jumba litakalika. Ambacho sisi tunataka ni miundo msingi ambayo inahudumia Kenya na katiba, si chama. Nikupe mfano. Wakati huu Mheshimiwa Donald Trump Marekani, kumekuwa na tetesi kwamba yeye yuaenda hivi, na kuna wale ambao wamesimama kidete wakasema sisi tuwajibika kwa katiba ya Marekani na miundo msingi ambayo ni mwafaka kwa taifa. Kwa hivyo ambacho tunataka si deep state, ambacho tunataka ni deep bench. Wale mabwana na mabibi ambao wameamua kwamba wajibu wao na heshima yao na kutii kwao ni kwa katiba ya Kenya na wananchi kulingana na kifungu cha kwanza, Article 1, sovereignty of the people. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, dawa kamili the deep bench, si deep state. Na kwamba leo hii wanapewa fursa ya kila chama kuchagua, si tofauti na haya ambayo sasa wanafanya. Wote washakimbilia meza kuu, wanataka kwenda huko. Atakayebaki na Wanjiku ni nani? Na wote wakishagawana minofu vile namna wanavyopigana, wanatuambia nini? Kwamba madhila yote yaliyokuweko, kwamba ahadi zote za serikali ya Jubilee, kwamba mabwawa tuliyoahidiwa, Galana Kulalu Irrigation Project, sasa zimekuwa ni nzuri, zishatimizwa. Kwa hivyo shida tulionayo ni mawazo kwamba kila chama kiwe na wake. Sisi tunataka raia wawe ni wenye kushughulikiwa, na ambacho kitashughulikia raia ni uaminifu kwa taifa, kwa katiba.
Naam.
Hamna dawa nyingine, hamna suluhu nyingine.
Kioko, unasemaje?
Mimi mwaka wa 97 watu wenye vyama vya upinzani tulisema tuweke commissioners wetu katika tume ya ECK. Na watu wakaja, Tumwa akaja, Jack Tumwa akaja, tukaweka watu wetu, lakini bado KANU ilishinda
Jack Tumwa.
Na malalamiko yakawa.
si ndio? Na malalamiko yakawa. Mwaka wa 2002 vyama vya upinzani viliungana ndio tukashinda KANU. Si ati tulishinda KANU kwa vile ACK ilifanya uchaguzi mzuri, ni kwamba Wakenya waliungana katika NAK na tukachunga kura.
Naam.
Sasa mwaka wa 2016 tulisema Isaac Hassan atolewe, tukabadilisha hapa juu, na hapo ndio mimi nina shida na hii kitu inaitwa reform. Tunasema kubadilisha IEBC ni kutoa makomishna, lakini hata ukitoa komishna huyu umlete daktari bila kujiuliza hii shida yetu hutokea wapi. Kama polling station ndio pale MCA anatangazwa, ndio pale MP anatangazwa, kwa nini kura ya rais isitangazwe hapo? Tufanye kila constituency iwe ndio returning point.
Naam.
Hapo ndio unatangaza. Sasa ile ukifile petition, haufile petition hapa useme ati chairman wa IEBC. Manake chairman wa IEBC ndio returning officer wa presidential vote. Kama hakuna proposals zinaletwa kwa meza, tuchunge uwizi wa kura, tuchunge hii kitu inaitwa deep state ya kusema yule ambao anahesabu ndio anajua mshindi. Hiyo lazima tupigane nayo. Kama viongozi wetu hawakuji mbele wajieleze, haya ndio yale mambo tunasema yanafaa yafanya katika IEBC, ndio kura tukienda, nikishindwa nikubali nimeshindwa. Ni muhimu pia tulete hiyo culture ya kukubali kushindwa. Manake haiwezi kuwa kila wakati tukiingia kwa mashindano lazima nishinde, nisiposhinda ninaibiwa. Lazima tukubaliane kwamba hii tukiingia katika mashindano kile kitatokea kiwe kina nafasi ya kushinda na kushinda.
Na kuna nafasi mbili ya kushinda na kushinda.
Pili, uwazi wa media.
Naam.
Manake saa ile media itachukuliwa na serikali na waache kueleza maswala ambayo kweli yanafaa yafanyike. Kama media will not set the agenda, sote tutakuwa tumeumia.
Naam.
Ukiangalia TZ kile Magufuli amefanya, kwanza amegandamiza media. Hakuna information inatoka kutoka huko ikija upande huu. Sasa tunajipata tu watu wako hapo tu, Magufuli anapendwa, Magufuli anapendwa. Lakini ukiuliza ndugu zetu wa Chadema, mafikra yao ni tofauti sana. Huyu ni dikteta mwingine amejitokeza.
Naam, usisikizwe.
Na chunga usimwagie na viswa kazi.
Hiyo ndio pole bwana.
Bwana Hemedi, nimetaka kujua kuhusiana na hili swala kwamba nyinyi mmekuwa mna tofautiana na serikali na hata uchaguzi wa mwaka 2015 mimi nilikuwa Tanzania, Chadema wakati huo chini ya Ukawa, yani muungano wa upinzani, ilalamika kwamba huo uchaguzi uliendeshwa kwa njia ambayo si sawa.
Naam.
Lakini huyu Kioko amesema hapa lazima kuwe na kushinda na kushindwa, kwamba wakati mwingine pengine nyinyi Chadema mlishindwa na serikali.
Nadhani nikirespondi jambo alilosema ndugu yangu la culture ya kukubali kushindwa. Culture hii ni muhimu itengenezwe katika misingi ya utaratibu ya mpaka mimi kukubali kushindwa au kama chama kukubali kushindwa. Haiwezekani sheria na taratibu zinazounda tume, upendeleo wa waziwazi wa vyombo vya dola na uwanja usiokuwa sawa wa kufanya siasa ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe mwisho wake ukanipelekea mimi kukubali. Mazingira ya kukubali yanapaswa kutengenezwa katika misingi ya kikatiba, misingi ya kisheria, misingi ya kuweka muundo sahihi wa tume ya uchaguzi. Rais anamteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, anawateua makamishna wa tume ya uchaguzi, wale ma returning officer wanaopatikana katika ngazi mbalimbali ni watumishi wa moja kwa moja wa serikali, wateule wa rais ambao wanapewa, kwa kauli yake Mheshimiwa Rais anasema amewapatia gari, amewapatia mafuta, anawapatia posho na mishahara, ole wao wakatangaze wapinzani. Hapo tu kabla ya kuingia kwenye huo mchakato tayari hakuna fairness hapo, hakuna usawa, hakuna uwanja sawa wa kushiriki huo uchaguzi. Kwa hiyo
Naomba nikukatize kwa hilo kwanza, ndugu Hemedi. Je, katiba inasemaje? Manake ikiwa rais anateua na katiba inasema hivyo, huone kwamba anafuata katiba tu?
Katiba ina mapungufu yake. Katiba ina mapungufu yake makubwa, lakini imeelekeza moja kwa moja kwamba uchaguzi unapaswa kuwa huru na haki, na kimsingi wale wasimamizi wa uchaguzi hawapaswi kujihusisha na chama chochote cha siasa. Hilo tu eneo la kwanza ambalo linakuwa violated kabisa moja kwa moja, makada wa Chama cha Mapinduzi wanateuliwa moja kwa moja kusimamia uchaguzi. Kwa katiba yetu ina mapungufu, haitoi hiyo fursa ya tume huru ya uchaguzi ya moja kwa moja, lakini ile tu iliyopo imekuwa violated. Hii iliyokuwepo pamoja na mapungufu yake imetusababisha kushinda viti vya ubunge, imesaidia kushinda viti vya udiwani na imetusaidia kukibana Chama cha Mapinduzi vizuri. Sasa imeonekana hata hii iliyokuwepo haina nafuu tena kwa Chama cha Mapinduzi, kwa serikali ya Rais Magufuli, nayo imekuwa sasa over violated.
Wanaiviolate kupita maelezo, hakuna utaratibu sasa unafuatwa, ni wao wenyewe wanafanya kila kitu wao wenyewe na kila kitu wanakisimamia wao wenyewe, eti tuende tukakubali matokeo katika utaratibu huo. Lakini sisi kama chama na kama chama cha upinzani tunafahamu siasa ya Afrika kidogo imekuwa ni ngumu, viongozi wetu wa Kiafrika kukubali kuendesha mambo katika usawa ni ngumu kidogo, na namna pekee ya kuwakabiliana nao ni kuhamasisha nguvu ya umma ya kukabiliana nayo, kama alivyosema mzungumzaji mwenzangu hapo awali studio akisema kwamba kilichoiondoa KANU madarakani ni kuungana kwa Wakenya kuiondoa KANU madarakani. Na sisi kama Watanzania kwenye uchaguzi wetu huu unaokuja tuko katika juhudi za dhati za kuhakikisha Watanzania wote tunaungana, pamoja na ubovu wa tume tuliokuwa nayo, pamoja na ubovu wa sheria tulizokuwa nazo, pamoja na kutungwa kwa kanuni mbalimbali za kwenda kukandamiza upinzani, lakini tutaungana kama Watanzania kuhakikisha sasa tunapata mwisho wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuandika katiba yenye usawa, sheria zenye usawa, ili tuweze kupata viongozi katika misingi ya kidemokrasia.
Naam. Alutalala, unasemaje mwanachadema?
Hemedi, hapo umegonga ndipo kakangu, sina la kuongezea isipokuwa kutakia kila la heri, maana iwapo sheria kuu yenyewe iko na mapungufu kiasi hicho, basi ninyi ni kama kusukumana na mwamba mzito ajabu. Lakini twawatakia heri. Ni kweli kwamba sisi Kenya yetu kidogo ni nzuri, maana tume ni huru, lakini hiyo huru tena si huru, maana bado kuna mwingilio kutokana na vyombo vya dola. Na alivyosema kakangu Kioko hapa ni kwamba haijalishi uliyepiga kura, inajalisha aliyehesabu hizo kura. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtaweza piga kura ndio, lakini ambaye atahesabu na aliyemwajiri ndio ukaje ukasikia vitu kama tulikuwa na sava ambayo haikuamka mpaka wa leo. Hayo ni matatizo ya viongozi wa Afrika. Na mimi nafurahi kwamba kama wewe ambaye ni kijana na huu ni uzao mpya katika Afrika, itakuwa siku moja ambao uzao mpya utasimama kidete namna walivyosimama Malawi. Kumbuka ilisemekana kwamba iwapo kuna demokrasia ambacho kitafanya demokrasia ikite mizizi na kunawiri katika taifa lolote liwako la kizungu ama la Kiafrika, ni wananchi wenyewe kuichunga na kuilinda hiyo demokrasia. Kwa hivyo lazima tuhamasishe wananchi, lazima wajue kwamba viongozi huja wakaenda, lakini nchi inabaki, na lazima imani yetu na kutii kwetu kwenu kwa katiba na mambo ambayo yatafaa vizazi vijavyo. Kwa hivyo mimi nakubaliana nayo kwamba licha ya mapungufu ni lazima wananchi wapigane. Katika kimombo wanasema kwamba the price of democracy is eternal vigilance, kwamba daima mkae mko chonjo. Awe ni Mheshimiwa Magufuli, awe ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, awe ni Mheshimiwa Raila Odinga, haijalishi, maana viongozi kila mara huwa ni wenye kutaka kuwa wanazidi ili wawe na mamlaka makubwa.
Naam. Naam, asante sana. Namuona hapa Maimuna Mwidau, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka kule Mombasa. Anasema uchaguzi Afrika kuna umuhimu wa kubadilisha mfumo wa uchaguzi ndio kila kura iwe inahesabika. Unasemaje kuhusiana na hili swala kwamba kila kura inatakiwa iwe na umuhimu wake? Sasa kwa maana ya elimu ya uraia kwa mfano, watu wanaelewa umuhimu wa kupiga kura na vitu kama hivyo?
Mimi naamini kwanza nakubaliana, kura zote lazima ziwe sawa. Kura moja ni kura moja, haiwezi kuwa kura yangu moja imekuwa 10 kesho, haiwezekani.
Ndio.
Hiyo tusiwahi kubali sisi kama Wakenya, hiyo haifai kukubalika kabisa. Pili, raia wameelimishwa. Maanake ukiangalia ile inaitwa voter turnout, siku ya kupiga kura, watu hujitokeza wanapiga kura. Watu wanaenda kituoni kupiga kura kuanzia saa 12 na wanavumilia jua, wanashinda siku nzima waje wapige kura.
Naam.
Na watu wanabaki wanachunga kura. Mimi nakwambia utata haupo katika kura ya MCA. Utata huwa haupo katika kura ya MP ama ya governor ama ya senator. Utata iko katika kura moja tu ya presidency. Sasa unakuta chama changu sijapeleka maagent wangu Kenya nzima. Kule ambapo sina agent ndio kura moja inakuwa 20.
Unaona? Raia wamepiga kura na wakatoka, wanajua utachunga kura. Haya, utata ni saa ile hawa watu wanaitwa deep state wanaingilia, wanavuruga.
Naam.
Kura ilikuwa ianze kupigwa saa 12, kura inaanza kupigwa saa 4, unachelewesha. Sasa haya mambo ndio lazima tuyaangalie vizuri kisheria, kimfumo wa demokrasia ile ambayo tunaiongea. Manake tunaweza ongea mambo mingi, tunaweza badilisha makomishna tuchoke, lakini kama hatujafikiria vizuri, hii kura huanza kuibiwa saa ngapi, ama hii kura inapoteza fomu yake wakati gani, na tuanze kuziba, tuzibe, tuzibe, tuzibe.
Na mwizi ni nani?
Na mwizi ni nani?
Naam.
Vile ndugu wa Dar es Salaam amesema, kama environment haipo sawa, ukija huko mwisho uniambie basi kubali haya matokeo, nitakuwa nakuonea.
Naam. Lazima. Naam. Hemedi, kwa dakika moja, manake tuko katika eneo la kufunga. Unasemaje hoja yako ya mwisho?
Sisi kama Watanzania na kama watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni waombe wenzangu wajue kwamba mambo ya kidemokrasia ndani ya nchi yetu yamebanwa, lakini tunakwenda kushiriki uchaguzi huu tukitegemea wapenda demokrasia, wapenda amani barani Afrika, tutaungana kuyaweka mambo sawa Tanzania. Isingekuwa vyema sana yaliyowakuta ndugu zetu wa Kenya yakawakuta wa Tanzania, lakini kuna kila sababu ya nguvu ya umma kusimama ili kurekebisha mambo. Watanzania hawasemi wamefungwa midomo, vyama vya siasa havisemi vimefungwa midomo, vyombo vya habari haviripoti, vikiripoti vinakutana na maonyo. Kwa hiyo mambo ya kidemokrasia Tanzania yamefungwa. Tunakwenda kwenye wakati mgumu, tunaamini tutapita, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaamini tutawavusha Watanzania wapate tumaini lao jipya.
Hoja yako ya mwisho kwa dakika moja, daktari.
Kwa maoni yangu ni kuwarai raia wenzangu kwamba japo kuna wimbi la maelewano na wimbi la handshake, ukweli ni kwamba raia bado ako na tabu kwa sababu yale madhila ambayo yalikuweko mwanzo hayajasuluhishwa. Na ningeomba wananchi wajue kwamba haijalishi wewe utoka katika ukoo gani au kabila gani, tuwe ni wenye kusimama kidete na kuchunga hii demokrasia, tukijua kwamba ambayo tuyafanyia sasa tuyafanyia watoto wetu na vijukuu watakavyokuja, sio kiongozi aliyeko leo. Lazima tusimame kidete bila kuangaliana kwa msingi ya kikatiba. Hiyo ndiyo Kenya ya mbele kwa maoni yangu.
Naam. Dakika yako ya mwisho kumalizia.
Tarehe 7 hii inayokuja
Naam.
ndio itakuwa 7/7.
Naam.
Ni wakati sisi kama Wakenya tufikirie, tujiulize maswali, tukikumbuka 7/7 ya kwanza ile watu walipigwa mawe na tear gas hapa Kamkunji, mpaka leo ni hatua gani tumefanya, zimetupeleka mbele ama zinaturegesha nyuma? Huu mchakato wa BBI na handshake na referendum unakuja, utatupeleka mbele ama utaturegesha nyuma? Na tulinde yale mazuri ambayo yako kwa katiba, tuyalinde. Yale mabaya ambayo yako kwa katiba tuyaongee, tuyabadilishe, tujenge Kenya. Manake hii Kenya ndio tutaachia wajukuu wetu na watukuu wetu. Lazima tujistiri vizuri na tujiweke vizuri. Pili, kuambia wananchi wasichoke. Dawa ni kura. Manake sisi hatutaenda msituni turudi na bunduki. Dawa ni kura. Watu wajitokeze, wachukue kura, wapige kura na walinde kura yao, ndio tulete yale mabadiliko ambayo tunayotaka.
Naam, asante sana. Imekuwa ni furaha yangu kujadiliana suala hili. Tumekuwa na Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, vile vile ni wakili shupavu. Hali kadhalika tumekuwa na ndugu Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa kule Tanzania. Tumekuwa na ndugu Hemedi Ali ambaye ni mwanasiasa na vile vile amekuwa afisa mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi ni Paul Nabiswa, na kwa muda usiokuwa mrefu utakuwa na taarifa ya KTN Leo Wikendi ikiletwa na Frida Mwaka.
Thank you.